Pewa na Mungu. Petro alimwambia yule kiwete, nilicho nacho ndicho nikupacho. Alitambua vizuri karama ya uponyaji aliyopewa. Nawe kabla ya kujiita mchungaji au askofu, jiulize, je, umeitwa na Mungu katika huduma au ni tapeli tu? Kanisa limevamiwa na wafanyabiashara, waligeuza kanisa kuwa kitega uchumi. Kanisa limevamiwa na wafanyabiashara, waligeuza kanisa kuwa kitega uchumi. Baada ya kukosa kazi serikalini, wengine ni wavivu kujiajiri, kulima shamba. Baada ya kukosa kazi serikalini, wengine ni wavivu kujiajiri, kulima shamba. Wameamua kuunda madhehebu, kuwapora waumini wasio na hatia. Mahubiri yao kila wiki, toa toa upate baraka. Wameamua kuunda madhehebu, kuwapora waumini wasio na hatia. Mahubiri yao kila wiki, toa toa upate baraka. Kumbe ni kampeni za kujaza tumbo zao. Asiyetaka kufanya kazi asile, acha wizi. Kumbe ni kampeni za kujaza tumbo zao. Asiyetaka kufanya kazi asile, acha wizi.
Mimi ni mchungaji mwema, walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Nami natoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo zangu, lakini nina kondoo wengine si wa zizini. Wengi wengia kwa siri kupeleleza uhuru wetu. Macho ya Bwana yapo kila mahali, kumchunguza baya na mwema. Aliyeitwa na Mungu utamtambua, asiyeitwa na Mungu utamtambua. Uchungaji wa kusoma teolojia huo si uchungaji. Aliyeitwa na Mungu utamtambua, asiyeitwa na Mungu utamtambua. Uchungaji wa kusoma teolojia tu huo si uchungaji.
Iweni makini waumini wenzangu, mchunguze vizuri askofu mliye naye. Kaeni macho sana kanisa la Bwana, mchunguze vizuri mchungaji mliyepewa. Iweni na busara wagonjwa na wenye shida mbalimbali, mchunguze vizuri muombaji anayewaombea. Je, ameitwa na Mungu au ameitwa na shetani? Je, amejiweka mwenyewe au amewekwa na familia? Je, ameitwa na Mungu au ameitwa na shetani? Je, amejiweka mwenyewe au amewekwa na familia? Wachungaji feki yao huvuta matajiri kanisani bila kujali dhambi zao. Hata wafanye kosa watengwi, sadaka isipungue. Wachungaji feki yao huvuta matajiri kanisani bila kujali dhambi zao. Hata wafanye kosa watengwi, sadaka isipungue. Hawajali kukemea dhambi, bali ufuga dhambi ili kulinda misosi yao, familia isikose chipsi kuku. Hawajali kukemea dhambi, bali ufuga dhambi ili kulinda misosi yao, familia isikose chipsi kuku. Yesu asema,
Mimi ni mchungaji mwema, walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Nami natoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo zangu, lakini nina kondoo wengine si wa zizini. Wengi wengia kwa siri kupeleleza uhuru wetu. Macho ya Bwana yapo kila mahali, kumchunguza baya na
Atawachambua na kuwatupa motoni. Enyi magugu kati ya mimea msio na akili, siku ipo nayo yaja, Yesu yu karibu, atawachambua na kuwatupa motoni. Michanganyo, michanganyo, Bwana Yesu amekataa. Michanganyo, michanganyo, Bwana Yesu amekataa. Kumchanganya Yesu na mafuta ya upako yatoka wapi? Kumchanganya Yesu na kitamba cha upako wasoma wapi? Kumchanganya Yesu na maji ya baraka, Biblia ya nani? Kumchanganya Yesu na nyoka madhabahuni, wadanganya watu. Jina la Yesu lajitosheleza, halihitaji kuchanganywa na chochote. Ndiyo maana nasema kanisa limevamiwa, iwe ni macho wa Kristo, kanisa limeingiliwa kwa ajili ya umaskini, waundaunda madhehebu, hauna wito wa Mungu, wawindawinda madaraka,